Jalia kupata tuzo hiyo, na tuzo hii si ya kwangu peke yangu, kwa maana haijaja kwa juhudi na nguvu zangu peke yangu, ni kutokana na mchango mkubwa ambao napewa na wenzangu kwenye idara ya habari, ambao tunafanya kazi kubwa ya kushirikiana kutengeneza hamasa, na tuzo hii ni tuzo ya mhamasishaji bora kwenye michuano ya Mapinduzi. Na kuhamasisha, hauwezi kuhamasisha peke yako, lazima uwe na watu nyuma, na watu hao ndio ambao tulishirikiana kutengeneza maudhui mbalimbali ya kufanya hamasa, na lengo letu lilikuwa ni kubadilisha mtazamo kwenye michuano ya Mapinduzi, isionekane kama ni michuano ya kawaida kawaida ya kwenda kupotezea muda, ionekane ni michuano ya maana yenye tija na yenye hadhi. Na hiko ndicho ambacho tulikifanya tangu day one. Baada ya kufika pale visiwani Zanzibar, michuano ya Mapinduzi yakabadilika rasmi na kuonekana michuano yenye hadhi na maana. Na hiyo ni kazi kubwa ambayo tuliifanya, na tunaishukuru kamati ya Mapinduzi kwa kuona mchango wangu na hatimaye kunipa tuzo hiyo. Lakini naishukuru vile vile na uongozi wa City College kwa kuona mchango wangu na kunipa tuzo hiyo. Lengo letu ni kuya brand mashindano haya ya Mapinduzi yawe na muonekano mzuri, kazi ambayo tumeifanya kwa ubora wa hali ya juu sana. Nawashukuru wenzangu kwenye department ya media, lakini kwa kipekee kabisa nawashukuru mashabiki wa Simba. Nguvu yao, support yao ndiyo ambayo inanipa ujasiri wa kuweza kutimiza majukumu yangu ipasavyo.
Bwana, twende kwenye mashindano pase sasa. Kwa namna ambavyo Simba anapoteza mchezo wa fainali, sio story na kila mtu anajua. Kwa wewe mashindano haya msimu huu yamekuwa yana picha gani ya ushindani na ufundi wa klabu ya Simba? Simba mmepata nini ambacho mmepata mlichokuwa mnakitafuta?
Katika mashabiki ambao hawapaswi kusikitika kabisa kukosa kombe la Mapinduzi ni mashabiki wa Simba. Kupitia michuano hii tumepata faida kubwa kweli kweli. Tumepata faida kubwa sana. Malengo yetu yametimia kwa asilimia kubwa sana. Tumekosa kikombe, lakini ambacho tumekivuna kwenye michuano hiyo ni kitu chenye thamani kubwa sana. Tulikwenda Zanzibar kwa ajili ya malengo mawili. Moja, kuchukua kombe la Mapinduzi, lakini pili, Mwalimu Benchikha apate muda zaidi wa kuangalia kikosi chake. Nyote mnafahamu ya kwamba Mwalimu Benchikha tangu amefika hajapata muda wa kutosha wa kuangalia timu yake. Lakini baada ya michuano hii ya Mapinduzi, Mwalimu Benchikha ameiona kikosi chake, lakini kuna wachezaji wengi wameimprove zaidi kiwango chao. Leo hii kila mwana Simba anajivunia kuona Luis Miquissone amerejea kwenye ubora wake. Mashindano ya Mapinduzi ndiyo ambayo yamemrejesha kwenye ubora wake. Na Miquissone tuliweka wazi kwamba ubora wake haujakwisha, bali kwa kuwa hakucheza muda mrefu, maana yake anahitaji muda wa kutosha ili kuweza kurejea kwenye ubora wake. Bahati mbaya sana kwenye ligi huwezi kupata huo muda wa kumpa mtu aanze kuzoea. Muda unampata mtu kwenye mashindano kama haya ya Mapinduzi. Kwa hiyo Luis Miquissone ni moja ya faida ambayo imepatikana kwenye kombe la Mapinduzi. Amerejea kwenye ubora wake. Lakini kama haitoshi, wachezaji wengine vile vile Mwalimu Benchikha amepata kuwaona na kujiridhisha. Amemuona kwa ubora kabisa Hussein Kazi, amemuona kwa ubora kabisa Hamis Abdallah, lakini amewaona kwa ubora kabisa usajili mpya ambao tumeufanya. Kwa hiyo mashindano haya yamekuwa na mafanikio makubwa mno kwa mwalimu. Lakini kama haitoshi, mashindano haya Mapinduzi yametupa mwanya ya kuona nani tuwachane naye kwenye dirisha hili dogo la usajili. Kwa hiyo kaeni standby, kabla ya dirisha dogo la usajili wapo wachezaji ambao tutatangaza kuachana nao, na wote hawa imetokana na michuano ya Mapinduzi. Mwalimu amewapa nafasi na mwalimu kajiridhisha ya kwamba hawawezi kunisaidia kwenye safari yangu huko mbele. Kwa sisi kama Simba kupitia michuano ya Mapinduzi tumefaidika pakubwa, kwa sababu malengo yetu ni makubwa zaidi huko mbele. Safari yetu huko mbele ni kubwa zaidi. Tuna ligi kuu ya NBC, tuna Azam Sports Federation pamoja na ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kutumia vizuri hiki kipindi kutengeneza timu yetu ambao wenye ubora twende nao, na wengine tuachane nao ili tuwe na mafanikio zaidi huko mbele. Kwa hiyo wana Simba, mimi niwaambie, wala hawapaswi kujisikia unyonge hata kidogo. Kikombe cha Mapinduzi tumepoteza, lakini faida tuliyopata ni kubwa mno. Ni faida ambayo inakuja kutusaidia siku za usoni, ni faida ambayo inakuja kutusaidia siku za baadaye, na hiko ndicho ambacho tulikuwa tunakitafuta. Hata kama tungepata kikombe cha Mapinduzi halafu tusione madhaifu yetu, isingetusaidia. Kwa hiyo wana Simba wala siwe na wasiwasi, tulichokipoteza ni kidogo mno kuliko faida kubwa ambayo tumeipata.
Ahmed, tumeshuhudia kule Zanzibar imetambulisha wachezaji wa ndani na wa nje. Je, Simba mmemaliza au bado kuna mashine zitashusha tena?
Usajili bado hatujamaliza, kuna ambao wataondoka muda si mrefu tutawatangazia, na kuna ambao wataingia ndani ya dirisha kabla tarehe 15. Kuna wachezaji kadhaa tutawatambulisha kuingia ndani ya kikosi chetu,
Bwana Ahmed, nataka tubaki kwenye Mapinduzi Cup kwanza. Fabrice Luamba Ngoma ndo mchezaji bora wa mashindano. Kwa namna ambavyo ilikuwa nazungumzwa mengi kumhusu yeye, kipi ambacho unaweza kuambia watu baada ya kile alichokionyesha Fabrice Ngoma pale Zanzibar?
na hiyo ni faida nyingine ambayo tumepata kwenye michuano ya Mapinduzi. Fabrice Ngoma ameonyesha ubora wa hali ya juu sana, amekuwa MVP kwenye kila mechi ambayo amecheza, amekuwa na kiwango cha hali ya juu sana. Performance yake, ubora wake umeongezeka maradufu sana kutokana na kupata muda mwingi wa kutosha. Tumecheza mechi 6 ndani ya siku 14 ambazo zimeweza kurise performance ya mchezaji mmoja mmoja akiwemo Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo Ngoma hapa manake ni kwamba moto hauzimi, unazidi kuwaka. Ni faida kubwa ambayo tumeipata kwenye michuano ya Mapinduzi. Narudia tena kuwaambia wana Simba, wala msijisikie unyonge. Kulikosa kombe la Mapinduzi tumepoteza kitu kidogo mno kama Simba Sports Club kuliko faida kubwa ambayo tumeipata, na huko mbeleni tutakwenda kulichukua kombe, wala hatuna mashaka na hilo.
Aubin Kramo ameonekana visiwani Zanzibar muda mrefu lakini hajacheza. Bila shaka masuala ya taarifa yake ya matibabu. Nataka tuambie, waambie wana Simba kumhusu Aubin Kramo sasa.
Aubin Kramo bado hajaanza mazoezi ya pamoja na wenzie. Mpaka sasa anafanya mazoezi binafsi kwa sababu bado madaktari wanamwangalia. Kwa hiyo tuwe na subira, muda si mrefu tutakuja kupata taarifa rasmi nini kinaendelea kwa Aubin Kramo.
Majina makubwa yanatajwa, tunasikia Moses Phiri, Saido Ntibazonkiza, hata Kramo anatajwa kama ni miongoni mwa majina ambayo inaweza kutoka klabu ya Simba. Kuna nini? Kuna ukweli katika haya au ni mambo tu ya kwenye mitandao haya?
Ndio maana nimesema kabla ya dirisha dogo la usajili halijafungwa tutaweka wazi wale ambao tunaachana nao. Kwa hiyo wana Simba wala wasiwe na wasiwasi. Wale ambao hatutoendelea naye kwenye msimu huu basi tutawatangaza, tutawapa mkono kwa hili. Leo tarehe 14.
Ndio.
Yes, kwa hiyo nadhani kama sio leo basi kesho kila mmoja atafahamu hatima yake kabla ya dirisha halijafungwa.
Tulikupokea ukiwa na suti kutoka Uturuki na ukatutambia kwamba hii suti itaondoka na ubingwa. Kama sio ubingwa itaondoka na ndoa hii. Potelea mbali. Kipi umekuja nacho? Zawadi gani imekuja ya suti? Imekuja na ndoa, imekuja na nini?
Suti imekosa ubingwa na imekosa mchumba.
No. Imekosa yote mawili.
Imekosa yote, lakini imepata faida kubwa ya kutengeneza timu ya baadaye. Suti haijaondoka bure.
Hajaondoka bure. Bwana wana Simba kesho amke saa ngapi? Ratiba kesho ikoje?
Tuendelee na maisha, tuendelee na maisha, tuendelee na maisha. Na kuna kitu kimoja nilikiandaa. Najua hapa mara nyingi bandarini hapa kuna vizabizabi na kazi yao kuzomea sana.
Aha.
Sasa nikaliambia jeshi langu pale kuna watu wanafanya kazi yao wenyewe kujua kuzomea.
Sasa
Sasa tukishuka pale sisi tunashuka na shangwe kubwa. Tunashuka pale na mzuko wa kutosha. Wachezaji wetu wasipate bugdha ya kuzomewa zomewa. Mmeona tumeshuka hapa, tumeteka bandari, tumepiga ngoma mwanzo mwisho, na wenyewe wakajikuta wanaimba na kucheza. Wachezaji wetu wameondoka very peaceful, hawajabugudhiwa. Wale ni mashujaa wetu, sisi Simba Sports Club hawatakiwi kubugudhiwa. Kukosa kombe la Mapinduzi ndio kawa na wazomezomewa wachezaji wetu. Kwa hiyo Nikawaingiza kwenye mtego. Nikaliambia jeshi langu, tukifika pale bandarini hakuna kupoa, tunakiamsha mwanzo mwisho. Wakati wachezaji wanaingia kwenye gari, sisi tunacheza, wale watakuwa wanatushangaa sisi tunacheza ngoma. Wachezaji wanaingia kwenye gari wanaondoka.
Shamaliza.
Bwana, kuna kipande kinaonekana bwana msemaji wa nyuma mwiko akisema kwamba Mlandege angechukua tu ubingwa. Mpaka tunamhisi kama mtabiri hivi.
Sijakiona mimi. Niulize masuala makubwa. Mimi ni mhamasishaji bora wa Kombe la Mapinduzi. Niulize masuala ya maana.
Kwa hiyo swala la kama kuwa mtabiri tuliache hili.
Mambo ya maana kaka. Unazungumza na mtu bora wa mapinduzi ya 60 ya uhuru ya Zanzibar. Niulize mambo ya maana.
Ahmed, ulituambia Babakari atatuzimia mic, hujatuletea leo.
Fred.
Babakari ulituambia atatuzimia mic siku tunafanya naye interview, hujatuletea leo.
Niwaletee wapi?
Yaani ule tukifanya naye interview sio mic zitazima. Kama sio maji kujaa wala mtera, basi mic zitazima.
Ni hatari. Ni hatari. Yule Babakar Sali tumwache aendelee kuzoea kidogo mazingira.
Kidogo kidogo tu.
Kuna balaa kubwa sana atakuja kulifanya hapa. Mimi ni aina ya mchezaji ambaye ananivutia kwa sababu hakai na mali.
Akaina maji.
Mali ikija na yes, pa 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 pa, yani hivyo yani.
Kama transformer tu, napitisha umeme.
Kwa hiyo akishajipata basi huko mbele atakula sana matunda.
Kuna nini cha kujifunza kwa wasemaji wengine wote baada ya kupata tuzo ya kwanza ambayo itasimama milele kama mhamasishaji bora wa Mapinduzi? Wengine wajifunze nini kutoka kwa AHMED ALLY?
Hawezi kujifunza kwa sababu mimi ni extraordinary, sio mtu wa kawaida. Yani huwezi kufikia level zangu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo huwezi kujifunza hata kidogo. Mimi ni level ya tofauti. Mimi ni mtu wa kipekee mno.
Waona hawawezi kujifunza.
Hawezi. Wao wafate njia zao, wafate maisha yao. Wakitaka kujifunza ama kuniiga watapasuka vibaya mno.
Watapasuka vibaya mno.
Vibaya vibaya.
Umeshindwa kufanyia.